Ni kutoa rushwa ni kosa la jinai. Kwa hiyo sasa mimi naongea na huyu Huruma, huyu mchambuzi wa mchongo, huyu ni mchambuzi wa mchongo kwa sababu mchambuzi wa mchongo kwa sababu kwanza huyu Huruma ni mchambuzi wa mchongo. Kwanza huyu kwenye kundi la wachambuzi tunamtoa. Kama kulikuwa kuna wachambuzi 100 Tanzania, basi wamebaki 99. Huruma kwenye uchambuzi wa uchambuzi wa kibongobongo hayumo, huyu tunamweka kwenye kundi la mashabiki kwa sababu mchambuzi kwa sababu kama awe mshabiki wa kawaida kama watoto wa Mudi ama Singida, awe wa kwetu sisi, awe wa Singida,
Wanasema wa kule.
Mimi najua watoto wa Mudi kwa sababu kule kuna mchambuzi mwingine wa mchongo anaitwa nani yule, anaitwa nani yule, naye uwaga naongeaga nani mambo ya nani ajabu ajabu hivi, anaitwa nani yule tena, nasikia kujaga mpaka Majoe hapa, anaitwa nani yule, jina lake limenitoka. Yule naye sio mchambuzi, yule naye ni mchambuzi wa mchongo. Yule naye mchambuzi. Sasa mimi leo sitaki kumuongelea yule, mimi namzungumzia huyu alokunywa mkangafu na wanzo. Alafu huyu mimi kwanza ningeviomba hivi vyombo vinavyokwenda kuwahoja hao wachambuzi kuwa wanapodadavua mpira, kwanza kabla hajaingia kwenye mic pale, kwanza wao wanawapima muda huo kanywa alko ngapi, maana unaweza ukakuta Huruma sikio kashapiga rubisa tayari anaingia kwenye unaweza ukakuta kashapiga rubisa tayari anaingia kwenye mic linamtoka tu pale kwa sababu unajua maneno aliokuwa anaongea, unaona kabisa huyu kanywa mkangafu na wanzo kikashalewa huyu. Yani yule kwanza naweza nikafananisha na mlevi. Unajua mlevi akishalewa lolote linatoka. Sasa wewe ukiniambia kwanza juzi juzi tu wachambuzi hao walikuwa wanasema Yanga imeishiwa tulivyokuwa tunatoa sare. Leo hii mechi ya kwanza, pili, ya tatu, oh Yanga inanunua mechi. Sasa huyu si mchambuzi wa mchongo huyu, kashakunywa rubisa huyu. Kwa hiyo huyu naomba jeshi la polisi pamoja na TAKUKURU akamatwe. Kwa nini unamlemba lemba? Tena ikiwezekana kwanza cha kwanza kabisa wamsache hata nani vyeti vile vya uchambuzi, kwa sababu huwezi kuwa mchambuzi bila kuwa na vyeti vile alivyosomea kule. Unaweza kukuta kashasoma ile shule ya mvua ikinyesha unaenda mapumziko. Kwa hiyo huyu inapoonekana hata vyeti vyake vitakuwa feki, kwa sababu mimi nakujua mchambuzi lazima una physical, una akili iliyokuwa timamu, unajua unaenda kuchambua nini, kwa sababu kuna unapokuwa mchambuzi kuna wale wapenda mpira pamoja na sio wapenda mpira. Kwa hiyo za mpenda mpira siku zote waga naegemea klabu moja tu. Kama kwa mfano kama mimi sio shabiki wa mpira, mimi shabiki wa klabu ambayo ni Yanga. Kwa hiyo yule sasa anavyoongea anaonekana sio mchambuzi, yani yule anaonekana amekaa ushabiki, na ushabiki wenyewe yupo wapi? Kwa watoto wa Mudi. Yule ni shabiki wa watoto wa Mudi yule. Yule nimekwambia kwanza mimi naliomba jeshi usiku akimkamata yule wakati wanamhoji wamsachi waende mpaka ndani kwao. Yule ana kadi, yule ana kadi na chama yule. Yule tayari yule ana kadi na Huruma, ana kadi na chama. Yule sasa na yule nani yule? Nani huyu? Mwame nani yule? Yule mchambuzi yule anaitwa nani yule shabiki la watoto wa Mudi, nimelisahau jina limenitoka hapa na lenyewe likiendaga kwa kama limekunywa mkangafu lile. Na sijui linaitwa nani lile Amedia nani sijui lina jina na ile lenyewe nani?
Kuna heavyweight
Yule anaitwa nani yule mweusi mweusi hivi? Jina lake limenitoka hapa kia Mungu, si physical zako za yule na yeye mwenyewe ukiangalia uchambuzi wake unaona kabisa huyu hana vyeti, na kama ana vyeti unaweza kukuta alivihonga mpaka akapata cheti, kwa sababu mchambuzi kweli uliokamilika, umesoma physical, una akili zako timamu. Kweli uende ukasema Yanga inanunua mechi, na wakati wewe mwenyewe juzi ulikuwa unaongea unasema Yanga imeishiwa ilipokuwa inatoa sare, leo Yanga kacheza mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu, unasema Yanga inanunua mechi. Sasa kwa na mimi nashangaa hata wanavyomfumbia fumbia. Kwa nini nasikamatwa ahojiwe? Kwanza cha kwanza ahojiwe na asachiwe. Yule utamkuta na kadi ya wanachama wa watoto wa Mudi. Yani mimi walai mimi na hapa, walai mimi na hapa Huruma na kadi ya Huruma kia Mungu nyinyi kamata, naliomba jeshi la polisi kamata Huruma mumsachi ndani kwake, mtamkuta na kadi ya watoto wa Mudi. Na uwezi kuwa mwana nani, uwezi kuwa mchambuzi kama una kadi ya wanachama ya watoto wa Mudi. Kwa hiyo naomba jeshi la polisi wamkamate Huruma, wamsachi, ana kadi na jamani, ananikera mimi Huruma huyo. Kamata, tia korokoroni. Wewe mchambuzi wa mchongo ushakunywa rubisa unaongea ongea ujinga. Hebu acha ujinga, kamata weka ndani na ojiwe. Wasindikizaji watoto wa Mudi, Azamu, Singida, timu ya Maembe ile, wote wasindikizaji hao, lakini bingwa mtetezi wa Muungano ashajulikana kabisa kwamba ni Yanga na ataendelea kulichukua tena. Ukitaka kujua kabisa lile kombe tena tunalihitaji kwa mara nyingine tena, angalia kwanza kocha hajaidharau ile michuano, ameingiza tupu ya wachezaji wale. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba kombe ile bado tunalihitaji. Kama nilivyosema bwana Choice kwamba kila kombe lilokuwepo safari hii, unajua miaka nyuma nyuma makombe madogo madogo tulikuwa na dharau, lakini sasa tunataka tumkomoe mtoto wa Mudi. Kila kombe lilokuwepo mbele yetu ni haki yetu. Yaani kila kombe lilokuwepo mbele yetu sisi sasa hivi ni haki yetu.
Kwa hilo la Muungano mnalitaka.
Yaani Sio kombe la Muungano, yani hatukaweka mfano, yani hatukaweka kimvuli cha kombe, sasa hivi tunapita nalo ili mradi kumkomoa mtoto wa Mode. Mtoto wa Mode anataka kushindana na sisi.
Yaani mnataka mkomoe.
Kwa sababu yule mtoto anataka kushindana na sisi. Unajua yule mtoto yule anataka kushindana na sisi, anataka tuishi nchi hii kama kambale. Unajua kambale hawawezi kuheshimiana kwa sababu jinsi wanavyoishi mle, kwamba baba ndevu, mtoto ndevu, dada ndevu, shangazi mtoto, mpaka kijukuu ndevu. Kwa hiyo hawawezi kuheshimiana. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tunataka tujitofautishe kati ya kambale na wakubwa, au kati ya maji na mafuta, lazima ajitenge. Kwa hiyo mtoto wa Mudi tunataka tumkomoe kimakusudi. Sasa kama alikuwa anajua kama kuna kombe kule Zanzibar, waambie bingwa mtetezi ameshaanza na kifurufumbi cha magoli kule.
Unafikiri itakuwa ni rahisi mnyama mkali kukubali umeondoka na kombe la Mapinduzi, uchukue kombe la Muungano, utakubali uondoke nalo hili?
Unajua mpaka unakwenda kuchukua kombe la Golden Leaf kwamba unakuwa na kikosi bora na uongozi bora na benchi la ufundi liko bora. Na unapiga pira uinome na so papatu papatu weke pira kombolela. Na ndio maana unaona kabisa bingwa mtetezi ameanza na kifurufumbi cha magoli kule. Kwa hiyo sasa ndio maana nimekwambia bingwa mtetezi kashaza vyema, kafungua kakata ule utepe. Kwanza wale wasindikizaji kwamba haya piteni sasa. Ni sasa na daraja lilikuwa limefungwa sasa limeruhusiwa kwamba nyi wapitaji nendeni mkapite, lakini alotengeneza daraja hili kwamba tayari kasharuhusu kwamba nendeni mkapite. Na ndio maana nimekwambia bingwa mtetezi kashaza na kifurufumbi cha pira uinome kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba kuna jitu nalihitaji pale Zanzibar. Na ninayemhitaji zaidi sio mtu mwingine. Simtaki sijui huyu Maembe au Maembe kashakufa kashatolewa. Sasa mechi itakayofuata ya nusu finali mfunga madishi huyu hapa. Alafu ni kumbukumbu zangu nikirudi Tanzania bara huyu mfunga madishi huyu naye kutana naye kwenye nusu finali. Sijajua kama kesho atanikimbia kule. Namba tusikimbiane kwenye ligi kuu.
Kwani kuna kukimbiana
Yule mfunga madishi yule na hasira naye yule, kwa sababu timu zote ambazo nilizotoa nazo sare ligi kuu Tanzania bara mmoja wapo yupo, wawili wapo kule, Toto la Mudi na yule mfunga madishi. Sasa yule mfunga madishi naomba kwenye mechi ya kesho dhidi ya KVZ, naomba KVZ ajitoe, yule mfunga madishi yule ili aingie kwenye mikono yangu.
abakie una hamnaye.
Namtaka yule kwa sababu yule nataka namnaye kwa sababu yule kwenye ligi kuu Tanzania bara nitoa naye sare akabaki anashangilia pale. Kwa hiyo nataka nianze kumuuliza kule kule Zanzibar kabla sijaja kukutana naye ligi kuu. Nataka nimuulize kule kule Zanzibar kwenye kombe la Muungano kwamba ile sare uliipataje? Niko pale Benjamin Mkapa. Nataka nikamuulize kule, na kama nilivyokueleza siku ile nikwambia kwamba wale niliotoa nao sare kwenye ligi kuu nataka niwapige kila mcheza, kila timu ya wachakarikaji nataka nipige 6 6 6 6. Nilianza na Mbeya City. Sasa huyu mfunga madishi naona 18 namuona kwenye 18 zangu kwenye engo area. Huyu hapa kwenye nusu finali. Na wale wakanikimbie. Wenyewe wanakwambia kule Zanzibar kule kwamba no street not surrender, naomba tusikimbiane kule kaka. Kwa hiyo naomba kesho KVZ, kesho mimi nitakuwa shabiki ya KVZ ili mradi KVZ ajitoe, ili huyu mfunga madishi nikutane naye kule, naanza kumwamba kule kabla ligi kuu Tanzania bara. Baada ya hapo sasa namuombea mtoto wa Mudi apite ili nikakutana naye finali nianze kumdundia kule kule Zanzibar kule kaka. Ndio maana nimekwambia nataka niwawambe wale wote naotoa nao sare na wadunda kule mpaka wanazamisha baharini kule kaka.
Ukija kuangalia Simba ana kikosi kipana na kikosi bora. Azam pia naye pia amejipanga vyema kabisa msimu huu na kikosi bora. Sasa unafikiri itakuwa ni rahisi kama unavyofikiria wewe kuchukua ubingwa msimu huu wa kombe la Muungano kama ulivyochukua msimu uliopita?
Unajua kuna wachezaji na wachakalikaji. Ukimwangalia Azam mfunga madisha na wachakalikaji, yule mtoto wa Mudi ana hana wachezaji na wachakalikaji.
Kumbe
Wale wote wana wachakalikaji. Na ndio maana ukiangalia wale wanapokutana nasemaga wamekutana shamba la Bwana ile mbuza Bwana pipa na mfuniko.
yani Simba na Azam wana wachezaji
Wote wale hawana wachezaji, wana wachakalikaji. Angalia mechi zao wanazoshinda, angalia mechi za mwisho mimi nilivyopiga pira uinome, alafu angalia mtoto wa Mudi mechi za mwisho ulimi ulimi ndala, angalia mfunga madishi mechi ya mwisho ilivyocheza na wale nani wale waha wale wakopesha vyombo wakopesha mabeseni kule ping kijola kule. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba wale hawana wachezaji, wana wachakalikaji, na wale watashindana na Yanga lakini hawatoweza. Yani wale wanajaribu kushindana na Yanga lakini nawaambia hawatoweza. Sasa kama uamini hawa wote si wako Zanzibar, wale wote nimetoa nao sare. Kwa hiyo wale wawili ambao wapo kule Zanzibar wale ninawahitaji mimi.
unawataka,
Mfunga madishi kwenye 18 zangu kwenye engo area nusu finali inamhitaji yule mfunga madishi yule. Tena sema cheza kesho dhidi ya KVZ. Naomba kesho apite kule, naomba KVZ kesho ajitoe. Wale ping nikutane naye nusu finali. Mimi tayari kidume nishatangulia. Ukitaka kujua kidume kinachojamii anga kimeshatangulia sehemu husika kwamba njoo wewe mfunga madishi nije nikuulize.
Yani umeenda unamsubiri.
Kidume kimeshatangulia kwenye engo area, yani chumba ni show. Ya, unajua mimi ni daktari, mimi ni daktari ambaye hiki chumba sasa hivi kwamba kila huyu mgonjwa nitakuwa nimfanyie check up. Kwa hiyo hawa wote hawa wapo kwenye foleni ya kwenda kutibiwa. Kwa hiyo hawa wote nitakuwa ni watibu. Tayari Maembe nishamtibu, huyu mfunga madishi namhitaji kwa udi na vumba na mali, Toto la Mudi nalihitaji kwenye fainali tena hawa, ili Toto la Mudi ndio nalihitaji kweli kweli, niende nikalibufua kule kule Zanzibar na mnalo kule na usongo nalo yani. Ya, nikiwa kama rais wa